Thiago Pitarch Pina, hili ni jina lingine la kuliangalia kwa umakini sana pale katika kikosi cha Real Madrid. Kiungo hatari kwelikweli huyu bwana mdogo na umri wa miaka 18 peke yake. Jana amefanikiwa kucheza mchezo wake wa tano tangu apandishwe katika kikosi cha wakubwa cha Real Madrid, lakini ukimwangalia uwanjani ni kama ni mchezaji ambaye alikuwa na uzoefu mkubwa sana katika mechi ya jana. Angalia confidence yake, jinsi ambavyo ana receive mali, anacheza vizuri. Japo jana kuna namna confidence yake ilitaka kuwa juu sana kiasi ambacho alikuwa anapelekea goli, kama si umahiri wa golikipa Thibaut Courtois, basi alikuwa anasababisha goli jana. Anapewa pasi tata kwelikweli pale kwenye penalty box, alafu yeye anaendelea kuleta mbwembwe katika penalty box. Ilikuwa inamkosti, kama si umahiri wa golikipa basi lile lilikuwa goli kabisa. Lakini ukiachana na hilo kosa, performance yake ilikuwa nzuri sana uwanjani, no doubt, kwa kijana mdogo ambaye hana experience kucheza mechi kubwa kama ile, ma confidence kubwa kama ile, unaona kabisa hii ni talent ambayo kama ataendelea kupewa nafasi basi ataendelea kuimprove kila siku na atakuja kuwa kiungo hatari sana katika kikosi cha Real Madrid. Debut yake kabisa, mchezo wa kwanza alicheza mchezo wa playoff dhidi ya klabu ya Benfica kwenye UEFA Champions League, ambapo aliingia kwenye dakika za majeruhi kabisa, zile dakika za nyongeza, akichukua nafasi ya Camavinga if you remember. Na mchezo wake wa pili akacheza ile playoff ya pili Real Madrid wakiwa Santiago Bernabeu, aliingia dakika 84 hivi ya mchezo. Alafu mchezo wa tatu akacheza dhidi ya Getafe ambapo alicheza kwa dakika 55. Mchezo wa nne akacheza dhidi ya Celta Vigo, almost alikuwa anazimaliza dakika 90, alikuja kutolewa kwenye dakika za majeruhi kabisa katika ule mchezo. Na jana ilikuwa ni mchezo wake wa tano ambao amefanikiwa kucheza kwa dakika 76 dhidi ya Manchester City. Anaitwa Thiago Pitarch, remember the name.